Sammy Masibo ndani ya studio. Bwana Sammy, hujambo?
Sijambo sana Ann Njogu, asanti kwa kunikaribisha kwenye studio.
Ehe.
Ni mara yangu ya kwanza lakini nafurahia kuwa hapa.
Yeah. Asante, karibu sana. Unajua huwa tuna assume kwamba ukipata mtu kutoka kule sehemu za Kemri tunafikiri watu wa Kilifi, Waswahili wenyewe ndio hao eh?
Huyu si wa Kilifi huyu. Huyu ni mtu wa Western Kenya.
Yeah. Okay.
Lakini pia kule Western tuongea Kiswahili ambacho si kibaya sana.
Nyinyi ni hatari. Mumeandika vitabu, nyinyi ni wahathiri. You guys are very good, eh?
Tunajaribu, tunajaribu.
Awesome. Karibu sana Bwana Sammy Masibo.
Asante.
And of course hili swala ambalo tunazungumzia hivi leo, kuna utafiti ambao unafanywa kwa ushirikiano wa Kemri, Strathmore University, Pwani University, Epicenter kule sehemu za Niger na pia you call it Ideal or something, Eh?
Yes, Ideal. Yeah.
So tungetaka kujua hii Ideal ni nini?
So Ann, kwa muda mrefu wakati unafanya utafiti nchini Kenya, juhudi hizo mara nyingi huwa zinaendeshwa na wageni na si wa Kenya. Kwa hivyo Ideal ni jopo ambalo limetengenezwa ili tuweze kuchukua usukani kama Wakenya, kufanya utafiti wetu wenyewe. Ni jopo ambalo lina support juhudi hizo kutokea after high school. Kuna wale ambao wanafanya masters, kuna wale wanafanya postgraduate diploma, na kuna wale ambao wanafanya uzamivu kama mimi, PhD. So ina support kutengeneza research leaders ambao tunaweza kujisimamia utafiti wetu kama Wakenya. Yeah.
So ni watu wa humu nchini ama kuna watu kutoka mataifa ya nje? And of course I'm very sure kwamba pengine funding inatoka kule nje ama ni watu kutoka wapi haswa?
Funding nyingi bado yatoka nje. Lakini watafiti wote ni wa Kenya. Lakini kuna projects for example kama hii ambayo tunafanya ya e-pharmacy ama zile maduka ya madawa ya mtandao. Pia tunasapotiwa na tunashiriki na watafiti wengine kutoka nje. Tunashughulika na George Institute of Global Health in India. Kuna pia London School of Hygiene and Tropical Medicine kule Uingereza. Kwa hivyo ni juhudi ambazo funding inatoka nje, lakini watafiti wa Ideal ni wa Kenya. Ndio.
Ni wa Kenya. Wakati ambapo Bwana Masibo tunazungumzia kuhusu dawa za kimitandao ama duka za mitandao famasia, pengine kuna mtu ambaye anazisikia for the first time na anashangaa hizi ni duka za aina gani haswa?
Kwa muda mrefu Ann, Wakenya walikuwa watu ambao hawanunui dawa kwa mtandao. Kulikuwa na hofu kuwa dawa hizo pengine zina shida ama kuna tatizo fulani. Lakini wakati janga la COVID lilikuja na ikawa kwamba watu hawawezi tangamana, watu hawawezi tembea, hapo Wakenya walianza kuona umuhimu wa kununua dawa kwenye mtandao. Na kuna aina nyingi ama mbinu mbadala za kununua dawa. Kuna zile ambazo tunaita mtu ameweka tu nambari kwenye mtandao, mtu anapiga simu, alafu wanapigiana, wanasikizana.
Kwenye mtandao,
Kuna watu wengine ambao pia wanatumia mitandao ya kijamii, social media. Kuna dawa nyingi zinauzwa Facebook, iwe X ama Twitter. Na pia kuna ile ambayo iko more defined ambayo tunaita tovuti ama website.
The website, yes.
Na hapo ndio pale ambapo tunafanya utafiti wetu sana sana. So kuna websites na programu ama app. So hapo pia kuna hiyo uuzaji wa dawa. So kazi yetu mara nyingi inashughulikia website ama tovuti, mahali pale ambapo unaingia kwenye website unaagiza dawa alafu unaletewa. Na tumefanya utafiti mwingi na kuna vitu ambavyo pengine wananchi ama mwananchi wa kawaida anafaa kujua wakati anaenda kununua dawa kwamba kuna sheria Kenya. Nchi za bara la Afrika nyingi hazina sheria. Kwa hivyo Kenya tuna bahati kwamba kuna sheria. Haijakomaa bado lakini ipo.
Yale mataifa hayana sheria.
Yes.
Because Kenya we have so many laws actually. It's the implementation part of it.
That's the problem.
Yes.
Yeah, lakini bado ni juhudi ambazo tumefanya kwa sababu iwapo hakuna sheria kabisa mnaanzia mbali zaidi. Kwa hivyo kuna sheria ambazo zinalenga kumchunga mwananchi asiwe akaadhibika wakati ananunua dawa kwa mtandao. Na vitu ambavyo for example anafaa kujua ni kwamba wakati unanunua dawa kwa mtandao unafaa upewe patient counseling. Ni lazima upewe patient counseling Kwenye mtandao.
Kwenye mtandao.
Pia ni lazima uelezwe dawa hizo zitakufikia vipi. Wakati mwingine unanunua wanakuletea na lori, wanakuletea na mkokoteni. Lazima uelezwe zitakufikia vipi. Lazima pia uelezwe iwapo dawa zitafika na sio zile ambazo ulitaka, utazirudisha vipi. Mwananchi pia sheria inasema lazima pia aelezwe kwenye mtandao akiwa na complaint.
Anaifikisha vipi
Anaiwasilisha vipi haswa?
Pia lazima uelezwe zile taarifa ambazo unatoa, vitambulisho vyako ama ugonjwa wako zitatreatiwaje na confidentiality. Ni lazima uelezwe. Lazima pia uelezwe mtandao unafanya kazi masaa mangapi na daktari yuko pale masaa mangapi kukusikiza, ili ujue wakati una shida unaweza fikisha shida zako vipi. Na mwisho pia kuna zile safety codes ambazo kila mtandao unauza dawa unafaa ukuwe nao. Kuna nambari ambayo Pharmacy and Poisons Board imeweka ya 210 21031.
21031.
21031. Na kila mtandao ambao unauza dawa uko na kodi yake. So ukitaka kujua kwamba huu mtandao ni halisi, ni halali, unatuma tu ile kodi yake kwa hiyo namba, alafu utapata ujumbe. Kwa hivyo hizo ni baadhi ambazo za sheria ambazo Kenya tuko nazo za kuhakikisha kwamba mwananchi wakati ananunua dawa amelindwa vizuri hivi na ipasavyo.
I'm very sure kwamba hata Wakenya hatujui.
Wengi hawajui.
We don't know kwamba hizi sheria zipo.
La ajabu kwamba hata wenye kuuza dawa wenyewe hawajui.
Hawajui. Wakati pale kufanya biashara.
Yeah, kwa pale pesa ndio wanataka mara nyingi.
Ni ukweli. Hebu tueleze hivi, Bwana Sammy, because umetaja kwamba hizi biashara famasia za mitandao ziliibuka sana sana wakati wa COVID, eh? And we don't know, have the number surged kwamba watu ambao wanatumia sasa hizi duka idadi imeongezeka ama what is the statistics like?
Wakati tulifanya utafiti wa kwanza mwaka wa 2023, just after COVID. Kenya nzima kulikuwa na tovuti only 23, 23 peke yake. Kufikia jana nilikuwa naangalia zimefika karibu 56.
Wow. They have doubled.
They've doubled.
Yes.
Nakumbuka tunaongelea tovuti peke yake. Kuna zile mitandao ya kijamii ambazo hata hatujui ni ngapi.
Kwenye apps.
Kuna zile ambao watu wameweka tu simu kwa mtandao, hatujui ni ngapi. So Wakenya wanaonunua dawa kwa saizi ni wengi mno. Maanake pia iko na advantages. Si kwamba kila kitu ambacho kinauzwa mtandaoni ni kitu kibaya. Wakati mwingine kuna advantage.
It is true.
Yeah.
All right. Now kuna dawa za aina tofauti, Bwana Masibo. And I want to believe, sijui huwa mnazicategorize aje nyinyi kama watafiti. Kwa mfano mtu ambaye ako na pressure atahitaji dawa za pressure. Kuna mtu ambaye ako na asthma atahitaji that thing, what do you call it, eh? Ile ya pumu. All right. Kuna mtu ambaye pengine anataka kuavya mimba ataoda dawa kwenye mitandao. Ni dawa gani ambazo huwa zinaitishwa sana sana kwenye hizi famasia za online?
So kuna zile dawa ambazo tuseme zinahitaji agizo la daktari ama prescription.
Prescription, yes.
Dawa hizo zinakubaliwa kuuzwa ilmradi prescription iko na uhalali wake. However, kuna zile dawa ambazo ziko na hatari ya kulevya. Dawa kama tramadol, dawa ambazo pengine ukizitumia zinaweza kupatia uraibu. So dawa kama hizo hazikubaliwi kisheria. Lakini kwa utafiti wetu tulifanya tukapata karibu asilimia karibu 70 wanauza dawa hizo.
70%.
70%.
Wow.
Of course kuna zile dawa ambazo pia hazihitaji agizo la daktari, tunaziita over the counter. Hizo pia zauzwa, zinakubalika kuuzwa hata kwenye masupermarket tumeona zikiuzwa. Tunafanya utafiti mwingine kuangalia kwa nini ziuzwe bila, kwa sababu dawa kama for example Panadol ama paracetamol ni dawa ambayo yaweza ua.
It can kill when it's overdosed, eh?
It can kill. Yeah, if it's overdosed it can kill.
Yes.
Tembe 8 kwa siku ukipitisha waweza kufa.
Wow. Yeah.
Elewa. Lakini zauzwa kwa supermarket. Na tunataka kufanya utafiti tuone wakati mtu ana shida, for example, ambapo apige simu kwenye supermarket aulize niko na hii shida, nimemeza zaidi, nani yuko pale kujibu maswali hayo? Maanake ni jambo moja kuziuza dawa zile na ni lingine wakati kuna madhara, nani anajibu maswali?
Actually, that was my next question.
Yeah.
Because sheria zipo, lakini hizi sheria they don't operate in a vacuum. Lazima kuna mtu ambaye anatekeleza sheria na wakati sheria inavunjwa, so where do we go to report?
Yeah, mimi nafanya kazi pamoja na Pharmaceutical Society of Kenya as well. Na one of the things yenye tunataka kutekeleza ni kwamba over the counter drugs, hata kama mwananchi anakubaliwa kununua, lazima kuwe na mtu pale anawajibika vilivyo in case kuna sababu yoyote ambayo mwananchi ameathirika.
Yes.
Isiwe kwamba kwa sababu zimekuwa classified kama over the counter, mtu yoyote anaweza uza na kutokea jambo hana hatia. Yeah.
Awesome. Masibo, mnafanya utafiti sana sana kupitia pale kwenye website, mnaziangalia sana na most of the time we are not able as the consumers at the back end kujua the fake e-pharmacies na the legit ile ambayo ni halali, because unajua kufungua website, my friend, I just pay somebody 20,000 anitengeneze website niseme kwamba nauza dawa 1 2 3, but how do I know kwamba hii website ambayo nanunua dawa, is it fake ama it is very legit?
Kweli kabisa. Ni jambo ambalo wadhabiti wengi ama regulators wengi katika nchi nyingi Wanashindwa hata kuli deal nalo. Manake website si kama duka la kawaida. Hata ukili shut down leo, kesho amefungua lingine. Vile wanasema 20,000, saa zingine hata 5,000 wafungua website.
Yeah, exactly.
Kwa hivyo tumekuwa katika utafiti wetu pia tumekuwa tukishirikiana na bodi ya Pharmacy and Poisons Board kujaribu kuona ni vipi tutaweza kuhakikisha kwamba mwananchi amelindwa vipasavyo.
Yes.
Mkifanya kitu kama hilo unapata kwamba all the people inside wameshakaguliwa, wameshajulikana ni kina nani. Waweza pia amua unaenda kama nchi ya Estonia. Nchi ya Estonia inasema kwamba daktari lazima apeane prescription electronically. So anatumia ile pharmacy ambayo imeshatambulika. Wewe kama mgonjwa unaenda tu kule. Ushaelewa? Kwa hivyo wewe huendi kutafuta chemist, daktari mwenyewe anajua ni zipi na anakutuma kwa specific one. Wanakutumia dawa nyumbani. Watu wengine wanasema kwamba hata wanafamasia wapewe ruhusa ya kuprescribe madawa. Maanake sometimes pia mgonjwa wakati anapiga simu, shida yake ni kwamba inataka apewe some consultation kwanza. Lakini daktari hayuko hapo.
Hiyo ndio counseling sasa.
Hiyo ndio counseling, but pia diagnosis vile vile. So wakati tuna ukiangalia hata masomo ya kifamasia saizi yameelekea towards prescribing ili mwananchi apate service hiyo. Kuna hizi vitu tunaita domains, ama vikoa kwa Kiswahili.
Domains,
For example kama Standard Media, wakati unaona www.standardmedia unajua lazima ni Standard Media.
.co.ke, Of course, yes.
So Pharmacy and Poisons Board pia yaweza weka vikoa vyake, for example .pharmacy, ili tovuti yoyote ambayo iko na .pharmacy unajua kama mwananchi hii ni halali. Ile ambayo haina unajua hiyo ni feki kabisa.
Hiyo ni feki kabisa.
Accreditation kama ile kodi ambayo nilikuambia, wananchi wanaweza tuma ile nambari nilikuambia, wakapata ujumbe kama ni kweli ama ni famasia ambayo si kweli. Vitu mingi kama blockchain pia siku hizi. Blockchain technology ni kitu ambacho kinahakikisha kwamba dawa ambayo imesambazwa kwa mtandao ni ile halisi, imetoka wapi, tunajua kwamba inaelekea wapi. So there's that track of everything that's happening online.
All right.
Yeah, so ni mambo kadhaa ambayo bodi tunajaribu kuongea nao, kujaribu kuwapatia umaarufu wetu ili waweze kuwa na options za kutetea mwananchi, na ile ambayo wataona inafanya vyema zaidi ama combination ya some of them wataweza kutumia.
Because sasa kama ukiangalia kama taifa la Ghana, if you're saying all the websites ziko domiciled within the Pharmacies Board, why don't we do the same as a country?
Ni jambo rahisi lakini pia ni gumu
It seems easy. Ama ni personal interests.
Labda mniombee niende kwenye bodi mimi.
Tutakuombea. I think it's going to be easier that way, Masibo. All right. Now tukizungumzia mambo ya mitandao sana sana, I think we are talking to a certain demographic, eh? Na ni watu ambao wanaweza ku access technology and access it very very well. Because najaribu kuimagine nyanya yangu ambaye yuko kule sehemu za Lake Victoria huko, maybe Dunga Beach, eh? Huyu ni mama ambaye kidogo hawezi akaitisha dawa kwenye mitandao. Ama tunazungumzia kina nani haswa, Masibo?
Usemacho ni ukweli, lakini pia nitakupatia mfano fulani. Maanake mbia mama yangu wako mashinani kabisa, kitongoji duni kinaitwa Chebosi kule Western Kenya. Kwa muda mrefu hakukuwepo na madaktari, anagonjeka hypertension na pia ako na kisukari. Na kwa muda mrefu katika maeneo anayoishi hakukuwepo na daktari na hakukuwepo na dawa pia. Serikali imefanya jitihada nzuri sana na wameleta madaktari. Lakini bado ana travel kwenda Eldoret. That is almost a whole day for her. Na anaenda Eldoret kwa nini? Ameshatibiwa, madaktari wapo. Anaendea nini?
Dawa.
Dawa peke yake.
She has to travel physically.
Yeah, kwa muda mrefu alikuwa yuasafiri physically. Lakini baada ya maduka ya madawa kwenda mtandaoni, sasa ana nafuu. So anaweza pata dawa, huwa tunamwodea, wanafuatilia vipimo vyake pia. So kuna zile nilikwambia Kuna mazuri kwenye mtandao.
Kuna mazuri.
So in as much as tunasema kwamba pengine hana uwezo wa kutumia mtandao, what is the alternative? Alternative ni kwamba asafiri mwenyewe. Lakini siku hizi pia mitandao in terms of 3G network, 4G network imefika kule. Na pia kuna online pharmacies ambazo kwa saizi zinajaribu kutumia ule mtindo wa USSD. Maanake ile simu ambayo si smartphone Kabambe.
Kabambe.
Pia kuna online pharmacies ambazo zimechukua hatua na kuhakikisha kwamba Unaweza order pia kupitia Kabambe.
Yeah.
So ni teknolojia ambayo inabadilika, lakini what is alternative? Hata kama hawezi tumia, the alternative ni kutembea hadi mahali duka la dawa lipo.
Yes. Yeah.
So it is still better.
Ni ukweli. Ambapo walitutajia sheria, we would want to go back there kwa sababu Mkenya angetaka kujua nimeagiza dawa ikaja wrong prescription na sijui tunasumbuana back and forth, back and forth, eh? Nafaa kupeleka malalamishi yangu wapi? Because unajua kuna places ambazo kuna tribunals and all that, eh? Na maybe hata yule mgonjwa alifariki na kama angepewa dawa ambayo ni sawa sawa, tungeokoa maisha ya yule mtu. So for that instance, what do we do?
So wakati umepata dawa ambazo kwanza kabisa jinsi nilivyosema, ile mtandao unafaa kwanza ukueleze utapata dawa zako kupitia njia gani, na wakati umepata dawa na sio zile ambazo unahitaji ama maybe kuna mistake imefanyika, umepata dawa ambazo si halali, mtandao unafaa ukubali at their cost, at their cost kurudisha dawa hizo wakupatie zingine, na iwapo hawatafanya hivyo, unafaa kuwasilisha ripoti hiyo kwa Pharmacy and Poisons Board.
Yeah. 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 At their cost, yes. Yes. Uh-huh. Aha.
Kuna kitengo ambacho kina deal na registration, licensing through writing.
Through writing. Yes.
Nafikiri pia kwa mtandao wako na section ambayo unaweza peleka malalamishi yako, na hatujapata, sijaona kesi kama hizo, lakini nataraji kwamba watachukua hatua kwa haraka ili kitu kama hicho kisiadhiri mwananchi wa kawaida.
Yeah.
And tumefanya utafiti mwingine ambapo tumejaribu kununua dawa fulani fulani na hatujamaliza analysis, lakini si picture nzuri.
Okay. Yes.
Tumeweza kununua dawa ambazo hazifai kutumika pamoja, dawa ambazo ukitumia pamoja utakufa, tumeweza kuzinunua.
Wow. Wow. Aha.
Tumeweza kununua dawa ambazo wakati uko na mimba for example hufai kutumia na wameuza dawa hizo.
Aha. Aha. Aha.
Tumeweza kutumia dawa zile za kulevya ambazo hazifai kukua online na wanauza.
Na wanauza.
Tumeweza kununua dawa za antibiotic ambazo ni overdose. Tumejitengeneza prescription tukaandika overdose na wakatuuzia.
Wow. Aha.
Kwa hivyo kuna maneno mengi ambayo yanaendelea mtandaoni ambayo nafikiri Pharmacy and Poisons Board inafaa kuwajibika zaidi. For example, dawa ambazo tulikuwa tunajaribu kununua kama insulin. Insulin ni dawa ambayo inafaa iwekwe kwenye jokofu ama fridge, lakini tumeweza kuletewa dawa hizo kupitia kwa wale ambao wanauza vyakula.
Diabetes. Yeah. Wow. Yeah.
So the riders wale wa vyakula, unajua vyakula zile box zake ni za kuweka vitu moto kwenye mgongo na pia ziko insulated.
Wanaweka kwenye mgongo. Yes.
So wakati unapata dawa hiyo unashindwa, bado iko thabiti, bado inafanya kazi.
Yeah. Uh-huh.
So ni jambo ambalo tunafaa tuliangalie, usafiri wa dawa uko namna gani. Forget about just selling, but zinakufikia kivipi?
Transportation.
Transportation, logistics.
Yes.
Lazima pia tuelewe, na bodi lazima pia ishughulikie jambo hiyo kwamba si tu wakati umeuziwa umemalizana hapo, inakufikia vipi, itakufikia kama bado yafanya kazi ama kama imekuwa sumu.
Yes. Aha.
Yeah.
So is that because tunapenda kufanya biashara sana, Bwana Masibo? That is why tunauza hizi dawa ambazo umezungumzia, combination ya dawa, dawa ambazo ni overdose, zingine ambazo zinakupatia mambo ya feeling ya kulevya levya, ama it's because we don't have enough information even yule mtu ambaye anaziuza?
Ni kila sababu zote na sometimes pia ni sisi wenyewe wananchi.
Yes.
Maanake nimekuambia kununua hizo dawa nimejiandikia prescription.
Yeah.
Watu wengi wanajiandikia prescription.
Yes.
Unaangalia unasema kwenda kumwona daktari ni pesa nyingi, ninajua ambacho ninatumia.
Aha. Una Google symptoms and signs, yes.
Una Google, pengine unaenda hata kwa mtandao wanakuambia hapana, wahitaji agizo la daktari.
Yes. Yes.
So unaamua nini? Unaamua kujitengenezea.
Yeah.
Na ndio sababu pia wakati tunatunga sheria yafaa tuhusishe wale ambao tunatungia sheria hizo. Maanake sheria ipo inasema pharmacy lazima ijue kwamba prescription ni halali. Utajua vipi kama wewe ni mwanafamasia? Sheria pia inasema lazima iwe prescription iwe imeandikwa na mtu ambaye amekuwa authorized kwa nchi kuprescribe.
Yeah. Aha.
Hiyo list iko wapi?
Aha.
Unaelewa? So ni jambo moja kukuwa na sheria, lakini vile ulivyosema utekelezaji wa sheria hizo na utunzi pia wa sheria hizo unafaa uhusishe kila mmoja.
Is a problem. Yes.
Maanake hata wale ambao tunatungia sheria hizo wanalalamika na kusema kuna vitu ambavyo viko kwenye sheria hatujui vitatekelezwa vipi.
Yeah.
Ni sheria ambayo inatufunga mikono. Kwa mfano inasema wakati manufacturer wa dawa hizo amesema kuna dawa ziko na shida na uliziuza kwa mtandao, ni wewe unafaa uende uzitafute ziko wapi, nani alinunua.
Yeah.
Hizo fedha ni nani anatoa? Unajua? So sheria pia inafaa wakati tunaitunga tuwe na stakeholders wote washughulike na wahusishwe ili kwamba sheria isiwe tu ni sheria kwa karatasi, but ni sheria ambayo inafanya kazi na ina nguvu. Yeah.
Tukimaliza, Bwana Masibo, nyinyi watafiti ambao mko katika jopo la Ideal, mnafanya nini haswa na utafiti gani specifics ambazo mnafanya to make sure kwamba uuzaji wa hizi dawa katika mitandao unadhibitiwa vizuri?
So vile nimekwambia, tumejaribu kujaribu kutest system kama vitu fulani zinafanyika ama hazifanyiki. Kwa mfano tumepata order tracking. Yani wakati unanunua dawa pia lazima ujue dawa yangu imefika wapi, uweze kutrack order. Ni 58 peke yake asilimia ambao wanaweza wako na hiyo capability ya kupatia mnunuzi tracking instruction.
58%.
58%.
Okay.
Sheria inasema inafaa ikuwe 100% wote. Wakati unanunua dawa mtandaoni, maanake saa zingine hauna mhudumu amuonani ana kwa ana. Lazima upate all the information about your drugs. Inatibu nini, side effects zake ni nini, haifai kutumika na chakula vipi. Only 42% ndio wanapeana information hiyo.
42%. Okay, fine. Of course, it's research. It's 42%, but I'm telling you, customer service in Kenya, it's very poor.
Yes. So the end of it all ni kwamba wakati tunapata matokeo haya, tunaenda kukaa na Pharmacy and Poisons Board, tunaenda kukaa na wenye famasia ili tutunge sheria bora zaidi, tutunge guidelines bora zaidi. So si kwamba tunafanya tu utafiti alafu tushtue Wakenya alafu ishie hapo. Tunataka kwamba uthabiti huu uchunguzi huu uweze kuinform policies.
Policies.
So Ideal inafanya mambo mengi kuhusu health policy, inafanya mambo mengi kuhusu clinical research, inafanya mambo mengi kuhusu maeneo ya afya, vitu vingi katika afya. Yeah.
How do you feel as a researcher, Bwana Masibo, wakati ambapo umefanya utafiti mzuri ambao utakuja kubadilisha maisha ya Wakenya and all the stakeholders, alafu kidogo ni kama research imefanyika alafu ile file inaokota vumbi pale kwenye ofisi? How do you feel as a researcher?
Ni yaumiza sana, maanake kuna vitu vingi ambavyo kwa saizi kama wachanganuzi tunaviona ambavyo ukiviona unajua mwaka fulani niliguzia hili jambo nikawapatia hadi recommendations, lakini bado lipo, bado serikali yatafuta fedha ya kulitafiti tena. So Kutafiti tena.
Kutafiti tena. Yes.
So yeah, kuna hiyo disconnect between research generation, knowledge generation na knowledge uptake. Na nafikiri jambo kubwa ni kwamba wale ambao wanafanya utafiti sisi si policy makers, na policy makers hawana ujuzi wa utafiti. So nimekuwa nikitembea kaunti nyingi. Juzi hata nimekuwa Busia, nazungumza na wasimamizi wa kaunti, magavana, kujaribu kuona kwamba utafiti ambao unafanyika hata uwe mdogo kwa kaunti yao uweze kupata nafasi katika planning na program zao, ili isiwe ni kwamba umefanya utafiti na umepotea. So siwezi kwamba nilaumu policy makers ama nilaumu researchers, ni kwa muda mrefu hatujakuwa tukifanya kazi pamoja. Na ni wakati umewadia kwamba tuanze kufanya kazi pamoja. Yeah.
Awesome stuff. Tunamalizia msikilizaji. Nitachukua tu only one question hapa, ni kutoka kwa kijana kutoka kule sehemu za Taita, nauliza hivi: Bwana Masibo, na kusikiza vizuri na nina okay, pana typo pale. Nina interest sana ya kujua masuala ya utafiti. I would love to be a researcher, but sasa nashangaa nafaa kuanzia wapi?
Nafikiri swali hilo kulijibu zuri anitafute kwa LinkedIn. Naitwa Sammy Masibo, nitamwelekeza, manake si swali rahisi sana.
Sammy Masibo.
Inataka kwamba uwe na guidance fulani, tujue area gani unataka kufanya utafiti, kwa sababu utafiti ni a very large area.
It's very wide. Eh?
Yeah, so akinitafuta Sammy Masibo anieleze, huwa ninarudi na jibu ambao wananitafuta, yeah.
Unajibu wote. Aha, Sammy Masibo, thank you so much. Wacha tusikie wanasema namna gani. Hello, good morning.
Hello, good morning Anjogo.
Niambie baba.
Nashukuru, naitwa Humphrey kutoka Ganze.
Karibu sana Humphrey.
Leo siko kwenye show lakini tulikuwa na heka heka ya kutafuta haki yetu upande wa barabara hapa kwa maandamano. Tulikuwa tunaomba National Radio ituangazie pia sisi.
Nitumie nambari yako ya simu ndio hii inaisha na 263.
Ndio hiyo.
Asante, tapatia ripota kupigia. Eh?
Sawa, acha tupigie. Sasa tuko kwa maandamano hapa Ganze Center hapa.
Asante Asante baba, thank you so much.
Tunalilia haki tutengeneze.
Radio Maisha. Hello, good morning. All right, Bwana Masibo.
Yes.
Because of our time, maybe you can give us your parting shot. Yes.
Mimi ningependa kuwapa wosia Wakenya wote kwamba wakati tunajaribu kutumia dawa, Tuwe na uangalifu. Tusitafute dawa, maanake watu wengi hata kwa hospitali wanakuambia mimi nataka antibiotic, najua na dawa hii inafanya kazi. Tusiwe na pupa ya kutumia dawa ambazo tunafikiria labda hizo ndio zafaa.
Amoxil.
Amoxil ndio afanya.
Kila mtu anaitumia.
Mimi huwa siponi dawa nyingine. So tufuate maagizo ya madaktari. Wakati umeenda kwenye famasia pia msikize mhudumu wa afya. Ana ujuzi, amesomea kazi hiyo, ana ujuzi mwingi sana. Tusiwe wenye pupa wa kumeza tembe hizo, na wakati tunafanya mtandaoni pia tusijiandikie agizo za dawa, tuwe wenye nadhifa pia. Yeah.
Ulisema kitu, you made a very pregnant statement here. Kwa sema kwamba hata zile dawa za uchungu ambazo tumezoea, if you overdose them like 8 tablets in a day, unaweza kufa.
Utakufa. Utakufa, atakuzika.
Unameza dawa kama njugu, kama njugu. Yeah. Kichwa kidogo umemeza dawa. Uchovu kidogo umemeza dawa.
Yaitwa Pharmacy and Poisons Board. Kwa sababu si pharmacy peke yake, zile dawa ni poison.
Poison, yeah.
Yeah, ni sumu za kimatibabu. Na usipozitumia vizuri pia unaweza athirika vibaya.
Awesome.
Yeah.
Bwana Masibo, thank you so much for coming.
Asante kuwa na mimi.
Na umefanya, ulikuwa na wasiwasi Kiswahili si mdomo changu. Wewe ni lecturer bwana wa Kiswahili.
Asante sana.